Au tutajifunza hasara ya kutokupenda kujifunza maneno ya Mungu au kusikia maneno ya Mungu. Ipo hasara kubwa sana kwetu sisi kama watoto wa Mungu kama hatutapenda kujifunza maneno ya Mungu au kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, na tutaona kuna hasara zake na kuna faida pia. Tutajifunza faida pia za kupenda kujifunza maneno ya Mungu, kwa sababu tusipokuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu ni rahisi sana kumkosa Mungu wetu, au ni rahisi sana kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ndio ulinzi wetu sisi kama watoto wa Mungu. Neno la Mungu ndio kinga yetu sisi itakayotufanya tuishinde dhambi. Wakati namuomba Mungu anipe ujumbe wa kusema na watu wake, ameniletea picha ya jengo. Lile jengo limeanguka. Sasa mimi nilipofika kwenye lile jengo ambalo limeanguka, nikajiuliza sababu gani iliyofanya mpaka ile jengo lianguke. Baadaye nilipokuwa ninatafakari ile ndoto, nikakuta kumbe ndio ujumbe ambao Mungu anataka tujifunze asubuhi ya leo au tukumbushane asubuhi ya leo. Kwa hiyo sisi ni jengo la Mungu, au sisi watoto wa Mungu ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni nyumba ya Mungu, lazima hiyo nyumba basi ijengwe kwenye msingi mzuri. Nyumba yoyote ili iweze kuwa imara, ni lazima iwe na msingi mzuri. Na msingi wa imani yetu sisi kama watoto wa Mungu ni neno la Mungu, ni mafundisho ya neno la Mungu. Lakini Mungu wakati ananipa ujumbe huu, nikajua kumbe usione watu wako kanisani wanamtenda Mungu dhambi. Ni kwa sababu gani? Hawana neno la Mungu ndani yao, hawapendi kujifunza maneno ya Mungu, hawapendi kusikia maneno ya Mungu, hawapendi kusoma neno la Mungu kila wakati, na hicho ndio kinachowafanya hata kumkosa Mungu kwao wanaona ni jambo la kawaida. Kutenda dhambi kwao wanaona ni jambo la kawaida tu. Kwa sababu gani? Hawana kitu kinachowazuia ndani mwao, hawana nguvu itakayowafanya wasimtende Mungu dhambi. Lakini wangekuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yao, hakika wasingefanya hivyo ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Acha tutasoma kuanzia neno ambalo la utangulizi, tutalisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 26 na 27.
Injili ya Mathayo,
Sura ya 7 mstari anzia ule wa 26 na wa 27.
nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Amen.
Amen. Neno la Mungu linasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayefanya dhambi mbele za Mungu anafananishwa na nani? Na mpumbavu. Ni mpumbavu kwa sababu gani? Angekuwa na akili asingefanya hiyo dhambi. Kwa Kwa sababu anajua kabisa Mungu hachangamani na dhambi. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi mbele za Mungu, huyo ni mpumbavu. Kwa maana nyingine, hana akili. Mtu asiyekuwa na akili ni mtu ambaye anafanya mambo ambayo hata watu wengine wakimuona wenye akili zao timamu wanamshangaa kuwa kwa nini. Kwa hiyo ndivyo alivyo mtu ambaye anamkosa Mungu, anafananishwa na mtu ambaye ni mpumbavu, anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga, ambayo hiyo nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga haina nguvu yoyote ambayo itazuia gharika ya aina yoyote itakayokuja mbele yake. Lazima hiyo nyumba itafanyaje? Itaanguka, kwa sababu imejengwa juu ya mchanga. Ndivyo ilivyo leo hii hata kwa mtu wa Mungu asiyekuwa na neno la Mungu ndani mwake, anakuwa hana msingi wa imani yake. Upepo wowote ukija mbele yake lazima umwangushe, lazima anguke. Na ndio maana nikatangulia kusema kuwa usione mtu yuko kanisani anatenda dhambi wala hana kitu kinachomhukumu ndani yake. Kwa sababu gani? Huyo hana mizizi ya aina yoyote ya imani yake ndani mwake. Ule mti tunaoona pale nje umesimama kwa sababu gani? Una mizizi iliyoshikilia. Ile mizizi ambayo imeshikilia ule mti ndio msingi uliofanya ule mti usimame, ndio unaoupa nguvu ule mti ili hata uzae matunda juu ya yale matawi yaliyoko juu ya ule mti. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na neno la Mungu ndani mwake, huyo hana mizizi inayomshikilia itakayomfanya asimtende Mungu dhambi, itakayomfanya asimame imara katika imani yake, itakayomfanya atembee katika kweli ya Mungu, itakayomfanya atembee katika sheria za Mungu, itakayomfanya atembee katika kanuni za Mungu. Na mtu wa namna hiyo kila siku kwake anaona hiyo imani aliyokuwa nayo haimsaidii chochote. Kwa sababu gani? Yuko nje ya huyo ambaye ana uwezo wa kumfanyia mambo makubwa au ya kumuinua, ya kumtoa kwenye sehemu moja kumuingiza katika sehemu nyingine. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumzia hasara au madhara ya mtu asiyekuwa na neno la Mungu ndani mwake, huyo mtu hasara ya kwanza lazima aanguke kwenye dhambi, lazima atoke kwenye njia ya Mungu. Kwa sababu gani? Hana nguvu yoyote inayomfanya asimtende Mungu dhambi. Ndio maana nikatangulia kusema Mungu wakati ananipa huu ujumbe ananiletea picha ya jengo, lile jengo limeanguka, lakini leo hii bado tuna nafasi ya kulisimamisha tena upya jengo la Mungu na likamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia madhara ya mtu asiyependa kujifunza maneno ya Mungu, au tunajifunza hasara za mtu kwa kutokupenda mafundisho ya neno la Mungu. Leo hii wako watu wengi sana ndani ya kanisa hawapendi mafundisho ya neno la Mungu. Hasa sijui hiyo imani yao wanaijenga kutoka wapi? Tutaona ile mifano ya mpanzi alipokwenda kupanda mbegu. Ni mfano halisi ambayo Mungu anasema na sisi kama kanisa kuwa hizo mbegu ambazo zimepandwa njiani, watembea kwa miguu wakipita wanazikanyaga, vyombo vya usafiri vikipita vina ikanyaga hiyo mbegu. Hiyo mbegu haiwezi kufanyaje? Haiwezi kuota. Kwa sababu gani? Imepandwa njiani. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi watoto wa Mungu tusiopenda kujifunza maneno ya Mungu, tusiopenda mafundisho. Lakini tukirudi kwenye maandiko, Biblia inatuambia sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na nani? Na manabii. Misingi ya mitume na manabii, wale wenzetu si ya kwanza walikuwa wanadumu katika nini? Katika fundisho, kwa sababu walijua siri kuwa sisi katika utumishi wetu hatuwezi kutembea katika sheria za Mungu, hatuwezi kutembea katika kanuni za Mungu kama hatutadumu katika fundisho. Na tunaona matokeo ya wale wenzetu. Ndio maana leo tunasoma habari zao. Hasa kwa nini sisi kama watoto wa Mungu wa nyakati hizi hatupendi mafundisho, hatupendi kusoma neno la Mungu, hatuna muda wa kutafuta uso wa Mungu? Shida iko wapi? Iko kwa Mungu wetu au iko kwetu sisi? Iko kwetu sisi. Mungu hana shida. Tena anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoona jambo lolote linalomhusu Mungu lisipokuwa na matokeo, tusilaumu Mungu, tujilaumu sisi wenyewe. Mungu hana shida, sisi ndio wenye shida. Na ndio maana asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha juu ya madhara ya kutopenda kujifunza maneno ya Mungu au hasara ya kutopenda kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu kwa wingi. Ndio maana anasema neno la Mungu la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa nini Mungu asisitize kuwa neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu? Anajua siri kuwa tukiliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu, hakika hatutamtenda Mungu dhambi. Tutatembea katika kweli yake, tutatembea katika sheria zake, kwa sababu lile neno la Mungu linatushuhudia. Tutaona baadaye kwenye faida ya kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Wapo watumishi wa Mungu ambao walijua siri, tutasoma huko mbele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wale ambao wanaingia sasa hivi tunajifunza madhara ya kutopenda kujifunza maneno ya Mungu au hasara ya kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Ndio maana neno letu tuliloanza la utangulizi, tumeanza kusoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 26 hadi wa 27. Mstari wa 27 anasema hivi: mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, Pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ile nyumba ikaanguka na anguko lake likawa kubwa sana. Ndio maana ikatangulia kusema kuwa usimwone mtu yupo kanisani anamtenda Mungu dhambi. Ni kwa sababu gani? Hana nguvu inayomzuia kutomkosa Mungu wake. Neno la Mungu ukilijaza kwa wingi ndani mwako, kila unapotaka kwenda kinyume na Mungu, Mungu anakwambia mwanangu, hiyo sio njia yako, njia yako ni hii. Kwa sababu gani? Neno la Mungu liko ndani mwako. Tena anakwambia kabisa, soma andiko fulani, ukisoma unajua, kumbe hii ninalotaka kuifanya niko kinyume na Mungu wangu, huwezi kuifanya. Tutaona mifano ya wenzetu waliotangulia, walivyotembea katika kanuni za Mungu, walivyotembea katika sheria za Mungu na wakampendeza Mungu katika njia zao, wakampendeza Mungu katika utumishi wao, wakamdhihirisha Mungu wao katika utumishi wao, kwa vile tu walivyokuwa wamelijaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hebu tufungue kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Tufungue kwanza kitabu kile cha Nabii Ezekieli sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 13.
Ezekieli sura ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hayo, kwa sababu hiyo, kwa sababu wamekwisha watu wangu kusema amani, wala hapana amani, na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama, wa upaka chokaa isiyogawanywa vema. Basi wakamwambia hao wanaopaka ukuta chokaa isiyogawanywa vema, ya kwamba utaanguka, kutakuwa mvua ya kufurika, nayo hiyo mvua ya mawe makubwa ya barafu mtaanguka, na upepo wa dhoruba utaupasua. Na huo ukuta utakapoanguka, je, hamtaambiwa kuwapi kupaka kwenu mlikoupaka? Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika adhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya
Kuukomesha.
kukomesha. Amen.
Amina. Basi ishia hapo, panatosha. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu wameshawishi watu wangu wakisema amani, wala hapana amani, na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama, waupaka chokaa isiyokorogwa vyema. Basi waambie hao wanaoupaka ukuta chokaa isiyokorogwa vyema, ya kwamba utaanguka, kutakuwa mvua ya kufurika, nanyi enyi mvua ya mawe makubwa ya barafu mtaanguka, na upepo wa dhoruba utaupasua. Na huo ukuta Utakapoanguka, je, hamtaambiwa ku wapi kupaka kwenu mlima mliko upaka? Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kukomesha. Ukisoma hiki kitabu cha Mambo ya Nyakati kuanzia mstari wa kwanza, watu walikuwa wanapewa maagizo na Mungu wao kwa fanyeni moja mbili tatu, lakini wale watu hawasikii kila wanavyoelekezwa. Sasa Mungu akatoa mifano, akamwambia watu wa namna hiyo ni sawa na mtu ambaye anapaka chokaa isiyofanyaje, isiyokorogwa vizuri. Yaani ana maana gani? Basi watu wa Mungu wasiopenda kujifunza maneno ya Mungu ndio hao ambao wanaleta shida ndani ya kanisa la Mungu. Wakisikia kuna mtu fulani, nabii fulani ametokea huko, unashangaa hao anaenda kupakwa chokaa ambayo haijafanyaje, haijakorogwa vizuri, ili tu watolewe kwenye njia ya nani? Ya Mungu, kwa sababu wale watu hawana nia nzuri, wale wako kwa ajili ya mambo yao. Hii rangi nayo iliyopigwa kwenye hili jengo letu, isipokuwa kama haijakorogwa vizuri, haiwezi kukaa vizuri kwenye hiyo nani. Au mfano hata tu mama anapopika ugali kule nyumbani, ule ugali usiposongwa vizuri, ule ugali utalika. Naitwa mama, utalika ule ugali? Hauliki. Kwanza utakuwa na madonge madonge, huwezi kula. Sasa hii ni mifano ambayo Mungu anasema na sisi kama watoto wake tuwe macho, tugeuke. Na ndio maana nikatangulia kusema kuwa bado Mungu ametupa nafasi nyingine ya kutengeneza njia zetu. Hebu tuwe macho, tupende kujifunza maneno ya Mungu, tusipende kusoma maneno ya Mungu, tupende kudumu katika fundisho la mitume na manabii, ili hizi nyumba zetu basi ziweze kuwa na msingi mzuri, ili hata pepo kama hizi zikija mbele yetu hatutikisiki, kwa sababu tumejengwa juu ya nini? Ya mwamba mzuri au juu ya msingi mzuri. Jengo hili ni mfano ambao limesimama kwa sababu chini kuna msingi mzuri, na msingi nikatangulia kusema kuwa wa imani yetu sisi ni neno la Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anasema mimi ni mwamba imara. Yaani ukiwa ndani ya Yesu hakuna upepo ambao utakuja kukutikisa wewe, kukuyumbisha, lakini utakuwa na Yesu kwa sababu kwa kutimiza vigezo na masharti ambayo ameyaweka, na vigezo na masharti aliyoyaweka ni kulitii tu neno lake linasemaje. Tuko kwenye madhara ya kutokupenda kujifunza maneno ya Mungu au kutokuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu kwa wingi. Usipoliweka ndani ya neno la Mungu ndani ya moyo wako kwa wingi, ni rahisi sana kumtenda Mungu dhambi, ni rahisi sana kuanguka. Na ndio maana wale ambao nimeanza nao nikatangulia kusema kwa Mungu wakati ananipa huu ujumbe ameniletea picha ya jengo linaanguka, akaishia hapa. Siku moja nikasema, Mungu mimi akinipa ujumbe ananiweka kwenye, ananipa mtihani fulani au ananipa Fumbo ananifanya mimi niwe makini sana, kwa sababu akinipa ujumbe ananiletea picha tu. Akishaniletea hiyo picha sasa, kwa sababu Mungu ametupa akili, ametupa hekima, ndio ninaitafakari, najua huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo ameniletea picha ya jengo linaanguka, na ndio maana nikatangulia kusema kuwa sisi ni jengo la Mungu, na ndio maana tumesoma kwenye Mathayo sura ya 7 mstari kuanzia wa 24 kuwa mtu anayeyasikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Nikasema moja kwa moja, mtu ambaye hana neno la Mungu ndani mwake, huyo ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Kumtenda dhambi mtu wa namna hiyo kwake ni jambo la kawaida, kwa sababu mpumbavu ni mtu ambaye anafanya mambo hata mtu mwingine akimwangalia anafanyaje, anamshangaa kuwa imekuwaje. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiona mtu yuko ndani ya kanisa anaanguka kwenye dhambi, usimlaumu. Huyo hana nguvu inayomzuia kutokutenda hilo ambalo amelifanya. Angekuwa na nguvu asingefanyaje? Asingefanya. Na nguvu hiyo huwezi kuipata nje ya neno la Mungu. Ukiwa umejaza maneno ya Mungu ndani ya moyo wako kwa wingi, huwezi kutenda Mungu dhambi. Kwa sababu ukitaka tu kwenda kinyume na Mungu, unasikia unahukumiwa ndani mwako. Mungu anakuambia mwanangu, hapa nimesimamia, huwezi kufanya. Kwa hiyo ndio maana Biblia jamani imetuwekea wazi, imesema kila kitu. Hakuna kitu ambacho Biblia imetuficha. Ni sisi tu wenyewe kutokuzitumia akili zetu vizuri. Na Mungu wetu ashukuriwe, anasema mimi ni Mungu niwapaye nini? Akili nyingi. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu atupaye akili nyingi, ni sisi wenyewe tu kuzitumia vizuri hizo akili. Hasa hapa Maandiko matakatifu yanasema wale watu wamepewa rangi wakashindwa kuzikoroga zile rangi vizuri. Yaani kwa maana nyingine sisi maneno ya Mungu tunayasikia sana, lakini kule kuyatendea kazi hapo ndo penye shida. Na pale tu si kuyatendea kazi hayo maneno ya Mungu, tunafananishwa na wale wenzetu ambao walikoroga rangi bila kuikoroga vile inavyotakiwa. Hii ni mifano. Mungu anasema na sisi kwa mfano, ili tu akili zetu zipate kuelewa. Ndio maana hata wale wenzetu wanafunzi wa Bwana Yesu walipokuwa wanatembea naye, alipowatolea mfano wa mpanzi, akamwambia Bwana, mbona unasema na sisi kwa mfano? Akasema nasema hao kwa mfano kwa sababu hawa bado hawajajua siri. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona sio rafiki sana. Sasa hebu tufungue Mathayo sura ya 13. Mathayo 13 tutasoma kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Injili ya Mathayo sura ya 13 tutasoma kuanzia mstari wa 18. Anasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mfano ambayo Mungu anasema na sisi, kama nilivyotangulia kusema kuwa pale nje kuna ule mti, ule mti umesimama imara kwa sababu tu chini kuna nini? Kuna mizizi, na ile mizizi ndio iliyo inayoshikilia ule mti. Ile mizizi ikikatwa tu, ule mti lazima ufanye uanguke. Ndio maana nikatangulia kuwa hii ni mfano ambayo inafananishwa na sisi kama watoto wa Mungu. Tusipokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu, tunafananishwa na hizi mbegu ambazo zimepandwa katikati ya miiba, zimesongwa au zimepandwa njiani, watu wamepita wakazikanyaga. Kwa kukosa mizizi hazikumzalia Mungu matunda. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi watoto wa Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, tunafananishwa na hizi mbegu ambazo zimepandwa njiani. Nimetangulia kusema kwa watu wanapita wanazikanyaga, vyombo vya usafiri vinapita vinazikanyaga, haziwezi kuota. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Muda wetu tunaona unakimbia sana, yaani mstari mmoja unaweza ukasema ni dakika 10. Ukifika kwa wakati wako hebu soma hii sura nzima ya 13 kitabu hiki cha Mathayo, utapata nani hali halisi za hii mifano ambayo Bwana Yesu ametufundisha siku hii ya leo. Na ukifika pia soma kitabu kile cha Timotheo wa pili, kwa wakati wako hiyo tutasoma sura ya 3 mstari wa 13. Tuangalie kwa haraka haraka hizi dakika chache zilizobakia, faida pia ya kulishika neno la Mungu. Ziko faida ya kulishika neno la Mungu au ziko faida ya kutembea na neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Hizo faida tunaziona ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 119 mstari wa 11, mtumishi Daudi anasema, moyoni mwangu nimeiweka neno lako nisije nikakutenda nini? Nisije nikakutenda dhambi. Hiyo ni faida mojawapo ya kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Ndio maana nikatangulia, ukiwa umelijaza neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, huwezi kumtenda Mungu dhambi. Sasa Daudi mtumishi wa Mungu, hii siri alijua, akajua kuwa bila kuwa na neno la Mungu ndani mwangu ni rahisi sana mimi kukosa nani? Kukosa Mungu. Lakini akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukiwa na neno la Mungu ndani mwako, kama nilivyotangulia kusema kuwa huwezi kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu hilo neno la Mungu ndio kinga yako wewe. Hilo neno la Mungu ndani mwako ndio ulinzi wako wewe. Hilo neno la Mungu ndani mwako ndio litakalokupa ushindi wa kuishinda dhambi. Ukisoma kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Yoshua anapewa tahadhari. Acha tusome hapo. Yoshua sura ya kwanza, naenda haraka haraka kutokana na muda, naona muda sio rafiki. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kama kuna ambaye amefika, kama hajafika nitasoma mimi mwenyewe. Kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali Yatafakari maneno yako mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona faida ya kutembea katika sheria za Mungu, ya kutembea katika kanuni ya Mungu. Yoshua anaambiwa hicho kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno haya uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapostawi sana. Yaani ukitembea katika kweli ya Mungu utabaki kama ulivyo, lazima utastawi, lazima utakuwa na amani ndani mwako, lazima utakuwa na furaha ndani mwako, kwa sababu huyo aliyoko ndani mwako ni Baba wa amani, ni Baba wa furaha, na huyo ndiye atakaye kustawisha wewe katika kila eneo la maisha yako. Huyo ndiye atakaye kuongoza katika njia zako. Kisoma ile Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Hizi njia tunazopita, upo mwanga ambao unatuangazia kwenye hizo njia zetu. Ndio maana hata usiku wa manane unaweza ukaota ndoto, unatembea kwenye njia ambayo ni nyembamba sana, lakini mkononi mwako una nini? Una tochi ambayo inakumulikia kwenye hiyo njia, unatembea. Hiyo tochi uliokuwa nayo katika ulimwengu wa roho ni neno la Mungu. Huo mwanga unaokuongoza katika hizo njia unazopita ni neno la Mungu. Kwa hiyo hii ni faida ya kuliweka neno la Mungu ndani yako kwa wingi. Tunamwona mwenzetu huyu Yoshua anaambiwa maneno hayo ya Torati yasiondoke kinywani mwako, uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Kwa hiyo kumbe, tunapoona sisi kama watoto wa Mungu kama hatustawi sana, lazima tujiulize maswali. Ni kitu gani kinachotufanya mpaka tusistawi, ikiwa neno la Mungu linasema kwamba tutastawi sana? Majibu hayo tunayo sisi wenyewe. Mungu yeye ashamaliza, wala yeye hakosei, akisema amesema. Mungu atusaidie sana ndani ya mioyo yetu. Tunaona hata kuzaliwa kwake huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ukisoma ile Luka sura ya 2, tunaona Mariamu wakati anapewa ule ujumbe, analetewa zile taarifa ya kuwa utamzaa mwana.
Acha tusome kidogo hapo. Luka sura ya 2 mstari kuanzia wa 19. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa 19 kwa kuokoa muda. Anasema, lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Anasema lakini Mariamu akayaweka maneno hayo moyoni, maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Maneno aliyoambiwa akayaweka moyoni mwake. Kwa sababu gani? Alijua kwa haya maneno sio ya kawaida. Haya maneno ni mazuri, kwa sababu alijua wale waliompelekea zile taarifa, akayaamini, na baadaye tunaona kilichotokea. Ile furaha ambayo alikuwa ameahidiwa ikatimia, ikatimia. Kwa sababu gani? Alijua kuwa yule anayemletea zile taarifa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini sana tunapotangaziwa ibada, hasa zile za katikati ya juma. Hebu tuache yale yanayotufanya tuwe mbali na Mungu. Hebu tuache. Sio kama Mungu hataki tufanye kazi. Mungu anataka tufanye kazi, lakini pamoja na kazi zetu tumpe Mungu nafasi. Tena yeye anasema tumpe nafasi ya kwanza. Yaani haya ya kwetu sisi inatakiwa yawe namba 2 au nafasi ya pili, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema basi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yangu, na hayo tutafanyaje? Yaani mbele za Mungu, watu wa Mungu, haya yanayotufanya tusiwe na muda wa kutafuta uso wa Mungu mbele za huyu Mungu wetu ni ya ziada, kama tutajitambua, lakini ni ya ziada, kwa sababu Mungu wetu ni mtoshelevu. Mungu wetu ana kila kitu. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa kama dunia na vitu vijazavyo ni mali ya Bwana, kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunaacha hata ule muda mfupi tu wa kumsikia Mungu anasema nini? Tunaona kama tutachelewa, tunaona kama tutazikosa baraka za Mungu. Ijumaa pale nikasema kuwa Mungu ametukusudia mambo makubwa sana, na Mungu anataka atubariki sisi kama watoto wake, lakini kila anapokuja na baraka zake anatuona sisi hatupo, tuko kwenye mambo yetu. Ndio maana nikasoma ile Mathayo 13 anasema yule aliyepandwa katikati ya miiba ni yule ambaye anayesikia maneno yangu, lakini shughuli za dunia zimefanyaje? Zimemfunga. Yaani shughuli za dunia hii ndio zinazofanya sisi tuwe mbali na nani? Na Mungu wetu. Lakini ukisoma Matendo ile sura ya 2 mstari kuanzia wa 42 kuendelea, tunaona wale wenzetu mitume na manabii, andiko matakatifu yanasema kuwa walidumu katika fundisho la mitume na manabii, wakiumega mkate nyumba kwa nyumba.
Huu tunaopiga hapa, tunapoyasikia maneno ya Mungu tunaumega mkate wa Bwana. Kwa hiyo kama hatutakuwa na muda wa kumega huu mkate wa Bwana nyumba kwa nyumba, tusitarajie kuona mafanikio, tusitarajie kuona matokeo mbele za Mungu wetu. Na ndio maana juzi Jumaa ile nikasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza, anasema itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kutenda sawa sawa na vile niwaamuruvyo ninyi, baraka hizi ndivyo zitakazofanyaje, zitakazowafuata. Yaani tukifanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, baraka sisi hatutazitafuta, zitafanyaje? Zitatufuata. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mambo mengi sana watu wa Mungu tunayakosa tu kwa kukosa kuwa watii mbele za Mungu wetu. Tukiwa watii, haya yote tunayokumbushana kila wakati tutayapata. Na Mungu wetu hana upendeleo. Alivyokuwa anawatumia mitume na manabii waliotutangulia, ndiyo huyu ambaye anaweza kututumia hata mimi na wewe asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa wale ambao wamechelewa, tulikuwa tunakumbusha.